Leo ni siku nzuri sana kwetu kama wilaya Korogwe kwa sababu tumepokea msaada huu kutoka NMB ambao una gharama shilingi milioni 15 unaojumuisha madawati 50 50 kila shule na mabati ambayo yako 170. Msaada huu kwetu una maana kubwa sana katika kuendeleza ushirikiano uliopo kati ya wilaya Korogwe na kati ya benki ya NMB. Lakini ushirikiano huu unaoonyeshwa na benki ya NMB unaonyesha ni jinsi gani NMB inaunga jitihada za serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan inaiunga mkono, kwa sababu Korogwe ni ishara tu kwamba hapa amekuja kuleta msaada serikalini. Kwa hiyo na sisi kama serikali tutaendelea kuwapa ushirikiano benki ya NMB. Na nitoe tu maelekezo kwa shule ambazo zimekabidhiwa msaada huu, na uzuri viongozi wote wa kisiasa akiwemo mwenyekiti wa halmashauri Korogwe mji na wilaya wote wapo na wakurugenzi wapo. Nitoe tu wito kwa walimu na wanafunzi kuvitunza vifaa hivi ili viweze kudumu na msaada huu basi uweze kuleta tija kwa vizazi na vizazi, ili hata kesho tunapoenda kuomba basi ionekane kwamba msaada ule uliopelekwa awali ulitumika kwa manufaa ya jamii na umetunzwa vizuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu changamoto kwenye sekta ya elimu ni nyingi, na vile vile tunafahamu kwamba elimu ndio msingi wa maendeleo ya taifa lolote lile. Lakini pia benki ya NMB inatambua kabisa kwa dhati jitihada ambazo serikali inazifanya kwenye kuhakikisha kwamba sekta hii inasonga mbele. Tunatambua mchango mkubwa wa serikali ambao inauweka katika kutoa elimu bure, na kwa kupitia hiyo wanafunzi au wazazi wengi wamehamasika. Sasa benki ya NMB ikiwa ni mdau wa muhimu katika wilaya ya Korogwe inazitambua hizo jitihada ambazo serikali inazifanya. Na sisi kwa sababu tunafanya kazi kwenye hii hii jamii ambayo wanafunzi na wananchi wanatokea, tunaona tunawajibika kuchangia jitihada ambazo serikali inazifanya.
Nawashukuru sana NMB kwa misaada yao mbalimbali wanaoitoa katika halmashauri yetu ya mji wa Korogwe na nchi nzima kwa ujumla, sababu misaada ambayo wameitoa ukiangalia kwa asilimia kubwa inakwenda kuigusa jamii. Nikichukulia mfano tu uliopo hapa kwenye shule hii leo, hapa tulikuwa na uhaba wa madawati 90, lakini tulipowaomba wenzetu wa NMB haraka sana walisikiliza ombi letu na haraka sana wameweza kulitatua tatizo hili la ukosefu wa madawati, na madawati 40, ina maana nguvu kazi ya wananchi iliweza kuchangia na tumeweza kumaliza tatizo lote la madawati 90.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, kwa kuwashukuru kwa kutuletea madawati hapa shuleni kwetu, manake tumepitia changamoto nyingi. Mfano hata hapa kwenye picha inaonyesha tulikaa chini mabegi kuchafuka, miandiko mibaya na pia uniform kuchafuka. Ila kuna picha hapa inaonyesha jengo la NMB ambalo limetusaidia sisi hapa, ambao wametutolea si madawati. Pia kuna picha nyingine hapa inaonyesha tunakaa kwenye madawati, miandiko mizuri, hatuchafuki. Tuwashukuru NMB, tunawaahidi tutatunza madawati kwa moyo mmoja, tutajitahidi kusoma kwa bidii.